Yes, mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya mchana moja kwa moja leo hii mchana huu. Tuanzie pale Israeli ambapo tunaambia kwamba Israeli imeongeza masharti katika vita vyake na Gaza. Waziri Mkuu wa Israeli ameongeza katika msururu wa malengo ya vita vya nchi yake pamoja na kundi la Hamas. Sasa anataka raia wa Israeli waruhusiwe kurejea nyumbani katika eneo la kaskazini. Wanasema ofisi ya waziri mkuu imesema Netanyahu ameelezea juu ya malengo hayo pamoja na vita katika mkutano wa usiku wa kuamkia leo hii katika baraza la mawaziri la usalama kwamba sasa anataka Waisraeli ambao walikimbia katika maeneo ya karibu na mpaka wa Lebanoni waruhusiwe kurejea nyumbani katika eneo la kaskazini. Hayo yamefanyika huku kukiwa na taarifa kwamba Netanyahu anapanga kubadili nafasi ya waziri wa ulinzi. Mara tu baada ya kumalizika katika mkutano huo wa baraza la mawaziri la usalama, waandishi wa habari waliripoti kuwa Netanyahu pamoja na Gad Saar ambaye alikuwa zamani ni waziri wa sheria, walikuwa wanakaribia kukamilisha mpango wao ambao Saar atachukua nafasi ya Yoav Gallant kama waziri wa ulinzi. Saar katika miezi michache ambayo imepita amekuwa akikosoa sera pamoja na serikali kuhusu vita vya Gaza na kuitaka ichukue hatua zaidi za madhubuti dhidi ya maadui wa Israeli ikiwa ni pamoja na Iran. Wanasema Saar pia amekuwa akikosoa hatua ya serikali ya Israeli ya kutaka kukubali kufikia makubaliano ya kundi la Hamas ili kumaliza mzozo wa Gaza, wakati waziri wa ulinzi wa sasa Yoav Gallant amekuwa akishinikiza kufikiwa makubaliano ya kusitisha vita ambavyo vinajumuisha kubadilishana mateka wa Israeli ambao wanashikiliwa katika ukanda wa Gaza na Israeli kuachilia wafungwa wa Kipalestina. Kwa upande wake, kiongozi wa upinzani wa Israeli Yair Lapid amesema kwamba maslahi ya kisiasa yanafaa kuwekwa kando ili kufikia makubaliano ambayo yatakayowezesha kuachiliwa kwa mateka wa Israeli. Lapid amesema kwamba ninaamini kwamba maslahi yoyote ya kisiasa yanapaswa kuwekwa kando kwa ajili ya kufikia makubaliano. Hii ni njia muhimu zaidi. Israeli kama taifa, anakuambia, halitakuwa na amani mpaka tutakapowarudisha nyumbani raia wetu ambao wametekwa. Kwa hivyo basi, nitampa ushirikiano wowote muhimu Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ili kufanikisha juhudi za kufikia makubaliano. Kwingineko, nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa wanakuambia leo hii wamesema kwamba ombi la Wapalestina la kuitaka Israeli kusitisha ukaliaji wake katika maeneo ya Palestina na walowezi wa Kiyahudi kuondoka katika maeneo hayo baina ya kipindi cha miezi 12 bado liko mezani. Mswada huo ambao unatokana na maoni ya ushauri wa Mahakama ya Kimataifa ya Haki ambao umeuita ni uvamizi wa Israeli wa tangu mwaka 67 kuwa ni kinyume cha sheria na umekosolewa vikali na Israeli. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio amesema Israeli ina wajibu wa kukomesha uwepo wake wa kinyume cha sheria katika eneo la Palestina ambalo linakaliwa kimabavu. Wanasema nchi za Kiarabu zimetisha kikao maalum katika baraza hilo siku chache tu kabla ya waziri wa nchi pamoja na serikali kuwasili katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa mjini New York baadaye mwezi huu kuhudhuria kikao cha baraza kuu la mwaka huu. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba takribani watu 18 wamefariki dunia kutokana na mafuriko katika bara la Ulaya. Idadi ya vifo kutokana na mafuriko katika maeneo ya Ulaya ya kati pamoja na Ulaya Mashariki yamefikia takribani watu 18, huku idadi hiyo ikihofiwa kuenda ikaongezeka hasa wakati huu ambapo mvua kubwa imetarajiwa kunyesha wiki hii. Zaidi ya watu 12 wamethibitishwa kufariki katika mataifa ya Australia, Poland, Jamhuri ya Czech kutokana na mafuriko ambayo yameikumba nchi hizo mwishoni mwa wiki hii. Idadi ya vifo inatarajiwa kuongezeka zaidi. Sehemu kubwa katika barabara pamoja na baadhi ya nyumba katika mataifa ambayo yameathirika na mafuriko hayo zimefunikwa na maji, huku mito ikivuja na ikivunja kingo zake. Nchini Poland, mamlaka zimesema kuwa wanaume watatu pamoja na mwanamke mmoja wamepoteza maisha katika maeneo tofauti ambayo yalikumbwa na mafuriko. Mafuriko hayo yamemshurutisha meya katika mji wa Nyasi nchini Poland kuwataka watu katika mji huo kuhama mara moja. Meya huyo amewahimiza watu kuelekea katika maeneo salama ya nyanda za juu, akitaja kitisho cha mto ulioko karibu na mji huo kuvunja kingo zake. Wanasema huyu ni mmoja wa waathirika wa mafuriko.
Mafuriko. Alisema kwamba nilipoamka nilikuwa nimejaa maji kila mahali, tulisubiri kuona kitakachotokea na walikuwa wanatuokoa. Tayari watu 7 wamefariki dunia nchini Romania kutokana na mafuriko hayo. Vifo pia vimeripotiwa nchini Australia pamoja na Czech. Waziri Mkuu wa Poland Tusk amesema serikali yake imetangaza kiasi cha euro milioni 197 kuwasaidia wahanga wa mafuriko nchini humo na kwamba nchi hiyo itatuma ombi ya msaada zaidi wa kifedha kutoka katika Umoja wa Ulaya. Aidha, Poland imetangaza mafuriko hayo kuwa ni janga la kimataifa. Kwingineko, wanasema mito kadhaa nchini Jamhuri ya Czech imeripotiwa kufurika huku mto Danube ikivuja kingo zake nchini Slovakia pamoja na Hungary. Maeneo ya mpaka wa Jamhuri ya Czech pamoja na Poland pia yameshuhudia mafuriko makubwa mwishoni mwa wiki hii, madaraja yakivunjika na baadhi ya nyumba kusombwa na maji. Mvua kubwa imenyesha nchini Jamhuri ya Czech katika mji wa kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Kiwango cha mvua ni milimita 473 ambayo imenyesha tangu siku ya Alhamis. Kiwango hicho cha mvua kilikuwa ni mara 5 zaidi ya wastani. Huduma za zimamoto nchini humo imepelekwa misaada kwa baadhi ya watu waliokwama vijijini, huku miito ikitolewa kwa watu kutokunywa maji ambayo yanatokana moja kwa moja katika mabomba au visima kutokana na uwezekano wa maji hayo kutokuwa salama kwa afya. Idara ya utabiri wa hali ya hewa imetabiri kuwa mvua zaidi zinatarajiwa kunyesha leo hii Australia pamoja na Czech na kusini mashariki mwa Ujerumani, ambapo viwango vya mvua vinatarajiwa kupindukia kilomita au milimita 100. Na mpenzi mtazamaji, kipindi hayo yanaendelea kule Ulaya ya Kati kule maeneo ya Nima, tunaambiwa pia idadi ya vifo kutokana na mafuriko imeongezeka. Idadi ya vifo kutokana na mafuriko makubwa nchini Neymar kufuatia kimbunga Yagi imeongezeka maradufu hadi kufikia watu 226. Taarifa hii imeripotiwa na vyombo vya habari vya serikali ya nchi hiyo. Kimbunga Yagi kilipiga maeneo ya kaskazini mwa Vietnam pamoja na Thailand Neymar zaidi ya wiki moja tu iliyopita, huku kikiandamana na upepo mkali pamoja na mvua kubwa na kusababisha mafuriko na maporomoko ya tope ambayo yanasababisha vifo vya zaidi ya watu 500 kwa mujibu wa takwimu rasmi. Wakala wa kushughulikia majanga wa afisa ya Umoja wa Mataifa pamoja na matibabu katika misaada ya kibinadamu OCHA amesema watu wanakadiriwa kufikia 631,000 wameathiriwa na mafuriko kote nchini Neymar. Shirika hilo limesema chakula, maji pamoja na maji ya kunywa, nguo vinahitajika kwa dharura, na imetahadharisha kwamba barabara zilizofungwa pamoja na madaraja yaliyoharibiwa yanakwamishwa na kiwango kikubwa cha juhudi za utoaji wa misaada. Na katika taarifa nyingine tunaambia kwamba usugu wa dawa umekuwa ni tishio ulimwenguni. Utafiti umeonyesha zaidi ya watu milioni 39 wanaweza kufa kutokana na usugu wa madawa ambazo zinatibu maambukizi kati ya sasa na mwaka wa 2050. Utafiti kuhusiana na usugu wa dawa hizo umekadiria kwamba takribani watu milioni 1.91 wanaweza kufa kutokana na changamoto hiyo ifikapo mwaka wa 2050, ikiwa ni ongezeko la asilimia 70 kwa mwaka ikilinganishwa na mwaka wa 2022. Zaidi ya watu milioni 1 walikufa kutokana na usugu wa dawa kote ulimwenguni kila mwaka kuanzia mwaka 90 mpaka 2021. Wataalamu wa kimataifa wanasema wakati ni sasa wa kuchukua hatua za kulinda watu wote ulimwenguni kutokana na kitisho ambacho kimeletwa na usugu wa dawa ambazo zinatumika kutibu maambukizi. Ongezeko hilo huenda likaongeza shinikizo katika mifumo ya afya pamoja na uchumi na mataifa pamoja na kuchangia upotevu wa pato la taifa kwa mwaka na kati ya dola trilioni 1 hadi 3.4 ifikapo mwaka wa 2030. Ripoti hiyo ya timu ya kimataifa ya utafiti imo katika jarida la tiba la The Lancet.